Yes, hii ni PMTV. Mimi naitwa Fredo Mbunji Maya Gashishi. Naitwa Mwipera kwa sababu jina fulani la kichifu ambalo nimepewa na babu yangu mzee Mbunji Mwipera kutoka huko milima ya Morogoro huko au vipi Ulanga, Ulanga moja. Sasa mimi nikwambie tu kwamba tumetembea sehemu nyingi kwa hapa Iringa, na moja kati ya eneo ambalo limekuwa na sifa kubwa sana ukifika Iringa ni pamoja na eneo linaloitwa Kitanzini. Kitanzini ndio hapa, na kuna historia hapa. Inasemekana kwamba walikuwa wakinyongwa watu na ndio maana tunajua limeitwa Kitanzini. Kitanzi tunakijua kazi yake ni kunyongea. Sasa hapa ilikuwaje? Mtaalamu nimekuja naye kutoka kule Mkwawa, kwa mzee Mkwawa mpaka hapa. Tuendelee na story. Bwana Eric, tumefika bwana eneo letu la tukio Kitanzini.
Naam.
Tunatamani kupata story fupi kutoka hapa Kitanzini. Ni eneo ambalo ilikuwaje mpaka ikaitwa Kitanzini hapa?
Eneo hili sasa limekuwa ni eneo maarufu kwa jina hilo la Kitanzini, lakini tuelewe fika tunaposema Kitanzini ni eneo ambalo wajomba zetu, mababu zetu, ndugu zetu waliweza kutolewa uhai katika eneo hili.
Eneo hili ya.
Kwa maana ya kwamba Wajerumani walikuwa na utaratibu wao, maeneo mengi ambayo walikuwa wakitawala walikuwa wana eneo lao linalo wakishafanya hukumu basi mtu upelekwe, wanasema hanging to death, yani unyongwe mpaka ufe. Sasa kwa eneo la mkoa wa Iringa hapa ndio tuna eneo hili la Kitanzini.
Yeah.
Na eneo hili sasa hivi unaweza kuona kuna majumba ya watu, kumeendelea, kuna mitaa, kuna misikiti, kuna nini. Lakini eneo hili siku hizo za nyuma za miaka 1800 hapa ilikuwa ni eneo ambalo wanaweza kufanyia paredi. Nikisema paredi najua naeleweka vizuri. Kwa hiyo wanapanda kwa sababu tulipokuwa tunakuja uliona kuna mteremko kidogo unashuka ule ambao ile unaita hiyo barabara ilikuwa inaitwa Legeza Mwendo.
Unashuka kwa pale chini. Legeza mwendo.
Legeza Mwendo kwa maana gani? Kule chini utakaposhuka na ile barabara ndio unakuta kwa leo kuna kituo cha polisi.
Ndio kituo cha polisi cha Iringa ya.
Lakini kile kituo cha polisi cha Iringa, kituo kikubwa pale kimekop kwenye lile jengo ambalo lilikuwepo mwanzoni la Kijerumani, ambalo ndio ilikuwa pia iko mahakama na jengo la polisi vile vile. Kwa hiyo ilikuwa ukipata hukumu unakuja na Legeza Mwendo, maana yake utapigwa virungu, utapigwa makofi taratibu hadi ukifika eneo hili la juu itakuwa tayari umechoka, na ukishachoka utakuwa wewe una ubishi katika ile shughuli nzima itakayokuja kufanyika katika eneo hili kwa ajili ya kukunyonga. Hiki una
Kwa hiyo unakuwa umeshalegezwa unakuja kwa ajili ya kumalizia hapa.
na uwe mpole uwe mtulivu.
Ndio.
Na hapa kulikuwa kuna mti kwa kabila la Wahehe au lugha ya Kihehe wanaita mpogoro. Huu mpogoro ndio mti ambao ulikuwepo hapa na ulikuwa ni mti mmoja mkubwa sana. Kwa Kiswahili tunaita mgunga. Lakini kwa species name wanasema Acacia aboda. Ndio mti ambao ulikuwepo katika eneo hili na ndio ulikuwa una hizo cheni ambazo zilikuwa zinatumika kuweza kujengea. Na kieneo hiki kilitengenezwa, unajua unaponyongwa na vitu fulani vya ndani vitatoka.
Ndio.
Labda mikojo kidogo, kinyesi kidogo, haja kubwa.
Haja kubwa na nini?
Kwa hiyo ilitengenezwa hapa, kulikuwa kuna kapaipu kamfereji kanakopeleka tena haya maji huku eneo la chini, ambayo hiyo inakuwa imeweza kusafisha katika ili eneo.
Yeah.
Na eneo hili hasa watu wa kwanza kunyongwa na wenye kumbukizi ni kama majina haya yanavyoonyeshwa.
Naona hapa kuna majina yameandikwa chini, sijajua majina ni nani hawa.
Hapa wa kwanza unamuona ni Mupangile wa Ng'imbo Mwamuyinga. Huyu alikuwa ni mpwa wa Mtwa Mkwawa Mkwavinyika.
Okay.
Na hawa huyu hapa na huyu Mugehika Mwamuyinga walikuwa ni watu wa karibu, ni binamu zake. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa wako katika eneo hili la hapa mjini. Maana sasa hivi tuko mjini hapa tunasema. Hawa yani hawa ndio tuseme walikuwa kama madiwani wake waliokuwa wakimsaidia, lakini wakisaidiwa na mtu mmoja aitwa Kapande Mugagunda, alafu kuna Mwatima na huyu Mwamitao.
Kati kati.
Hawa ndio waliokuwa wapele. Sasa Wajerumani walipogundua kwamba hawa watu wakati huo washakata kichwa, washaondoka na kichwa cha Mkwawa, lakini waliona hawa bado wanaendelea kumwaga sumu ya watu kutowathamini ukoloni wa Ujerumani. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa watu ambao walinyongwa hapa, lakini wako majina mengi na watu wengi ambao walikuwa wanapinga ile against colonialism law.
Ambao wanyongwe eneo hili. Ndio.
Na.
Bwana, hili ni eneo ambalo lina historia nzito kabisa, panaitwa Kitanzini na ni sehemu maarufu. Ukifika Iringa ukiwaambia mtu naomba niende Kitanzini, unaletwa moja kwa moja mpaka hapa. Huu ni utalii wa ndani tunaofanya pia, kwa sababu haya maeneo kama haya ni kumbukizi pia kwetu, tunapaswa kuzijua, si tu mpaka wajue watu kutoka nje ya Tanzania, si wenyewe pia ndani kwa ndani tunaweza kufanya na tukapata vitu vizuri vingi sana. Mimi naitwa Fredo Mbunji kutoka PMTV, niko na brother Eric, bado tuko hapa na Kitanzini ndio hapa.
Kwa hiyo ule mti baadaye ulitolewa ule. Maana hii naona imejengwa kama artificial, imetengenezwa mfano wa ule mti ambao ulikuwa uko hapa.
Ndio, hilo ni sahihi kabisa. Mti ni wa siku nyingi, kwa hiyo mti umezeeka na umeteketea moja kwa moja. Kwa hiyo hii ilitengenezwa tu hivi karibuni na watu wanaitwa project ya Fahari Yetu. Fahari Yetu sawa na wanafanya kazi na watu wa Iringa Boma. Hapa Iringa kuna makumbusho yanaitwa Boma ya Iringa, ndio waliweza kujaribu kutengeneza hii.
Yeah.
Hiki ni kitu muhimu alichokifanya, tunasema ni Remembrance Towers, minara. Hii ni minara kumbukizi ambayo inakuwa inabeba jumbe mbalimbali katika taifa letu.
Ndio.
Kwa hiyo hata unapokuwa unatembea hapa Iringa na eneo hili au lingineo, unaweza kukutana na hiyo minara. Kila minara inakuwa ina maana yake katika mkoa wetu huu wa Iringa. Hapa tuko hapa, lakini ukipata nafasi tutakupeleka mpaka Frelimo ukaone pia wale Freedom Fighters maeneo walikaa, lakini leo utakuta kuna shule ya msingi. Pia utakuta mnara vile vile wa kumbukizi kama huu.
Ambao wa kishujaa fulani umewekwa pale.
Ni mnara wa kishujaa wa tangu enzi hizo za Freedom Fighters wakati wanagombea kupata uhuru kusini mwa Afrika.
Okay.
Naam.
Bana, siku leo tunaishia hapa kama PMTV. Mimi naitwa Fredo Mbunji, nimekuambia siku hizi naitwa Mwipera. So hapa itakuwa ni back to back au vipi, fact juu ya fact, na huu ni mguu wa PMTV. Kwa hiyo usisahau hilo, tuna mengi ya kukufahamisha. Tumeanza na mkoa wa Iringa. What next? Stay tuned.